Wallahi wakati ulionao ni mgumu sana kwenye biashara, watu ni waongo sana, yaani mpaka mimi nafikia wakati mimi nawachukia wafanya biashara, naona ni mjitu fulani ni binafsi sana, waongo waongo sana, ila waliorehemewa na Allah wa qalilun ma. Sasa hivi hima ni kupata tu, yaani wewe unahangaikia kupata tu, na wana kanuni yao nakwambia kwamba ukishakuwa mkweli mkweli kama hivyo huwezi ukafanya biashara. Ukishakuwa mkweli mkweli kama hivyo biashara itakushinda, lazima tie uongo uongo ili mambo yaende sawa. Sasa huyu anachokifikiria ni kupata hela tu, afikirii haki za Allah, afikirii haki za watu, afikirii kuumiza watu, afikirii bima yastahilu ahadukum mala akhihi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa njia gani mmoja wenu anajihalalishia mali ya mwenzake? Sasa hivi mchele unapakwa mafuta, mchele wapakwa mafuta, na ukienda ukiangalia unang'ara na meremeta, kumbe ni mafuta ya ndoo. Mchele wako milioni 3, 4, 5 zimepigwa na ndoo lita 20 ya mafuta. Ukiangalia hivi umenyoka, unang'ara namna hii, kumbe mafuta bwana. Faman ghashana falaysa minna.